Furaha kubwa sana. Kama ambavyo tulisema tangu mwanzoni, timu zetu zimejiandaa vizuri, zimetupa matumaini makubwa kwamba zitafika hatua mpaka ya mwisho, na leo hii tumetiki timu ya tatu. Kesho tunamalizia Simba, ni kama kusukuma mgonjwa tu kumuingiza chumbani. Kwa hiyo na hela nimeshawapa shilingi milioni 15. Tunawapongeza sana Singida Black Stars kwa ushindi huu, lakini zaidi ya yote kwa kweli ni pongezi kwa timu zetu zote tatu. Nchi yetu imeandika historia ambayo sina hakika kama tumeandika kabla. Mwalimu Madadi, njoo tushirikiane hapo kulisema hili manake mzee Madadi yeye ameona mengi. Hatujawahi kuandika historia kama hii. Timu zetu zote nne zinakwenda hatua ya makundi, ni jambo kubwa. Tunawashukuru sana timu zote nne, wawekezaji, mabenchi ya ufundi kwa timu zote. Mwaka huu tuna uhakika wa uwakilishi mzuri kwenye mashindano ya kimataifa, na ndio maana tunatamba na Mheshimiwa Rais anafuatilia sana mashindano haya kwa sababu anaamini katika michezo na anajua michezo inaweza kututoa Watanzania, itawanufaisha vijana wetu kwa ajira, lakini pia itajenga uchumi. Kwa hivyo leo Singida Black Stars wameshinda mabao matatu, kila bao moja shilingi milioni 5 na hizi ni shilingi milioni 15. Nimeshamkabidhi Captain Kenneth Juma kwa ushindi na hongereni sana kwa kufanya vizuri kwenye mechi ya leo, mkafanya vizuri kwenye makundi. Bahati nzuri wewe mwenyeji na mambo haya, naamini mtakwenda kufanya mambo makubwa zaidi. Labda mumsikilizeni na Mwalimu Madadi kidogo kabla captain naye hajasema jambo.
Umeshamaliza?
Ah, tulia kwanza.
Asalamu alaykum. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia Singida Stars wametuheshimisha, na kwa kusema kweli kazi waliyofanya leo, lakini kubwa zaidi ni ile ambalo Mheshimiwa Katibu amelisema, tutakuwa ni only few giants barani Afrika kuingiza timu nne. Pengine tutakuwa mataifa mawili, lakini hatutazidi matatu. Tulikuwa tuna compete hapo katikati kidogo na South Africa, leo wameshatoka katika hesabu. Morocco na wasiwasi nao, labda tunaweza tukakompete nao mpaka mwisho, na pengine Egypt. Sasa hiyo ni rekodi ya ajabu sana ambayo mama ameingia nayo, tunamshukuru sana.
Asante sana. Msikilizeni na huyu Msukuma.